Ni faida za ukiri wa neno la Mungu. Ili upate faida kwenye neno la Mungu, inabidi kulikiri. Sasa sio ukiri tu wa mara moja moja, unavyoendelea kulikiri neno ndivyo neno linavyoachilia ile nguvu iliyoko ndani yake. Kuna nguvu katika ukiri wa neno la Mungu, na binafsi nimeweza kuona vitu fulani vikifanyika na nikipiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine kupitia ukiri wa neno la Mungu. Kwa hiyo somo hili ni la muhimu sana sana. Kukiri neno la Mungu kuna nguvu. Nianzie na mstari ulioko kwenye Zaburi 45 mstari wa kwanza. Zaburi 45 mstari wa kwanza. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Hii sehemu ya mwisho, ulimi wangu, hebu kila mtu aseme ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Kwenye hii Biblia ya Habari Njema au ya Ushirikiano wa Makanisa, yenyewe inasema hivi: moyo wangu umejaa mawazo mema, namtungia mfalme shairi langu. Ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Kwenye hii ya Kiswahili nasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Mwandishi mstadi. Ulimi wangu ni kalamu. Mtu kwenye uandishi, kuna kitu kwenye hii ya Kiswahili imetumia, kuna mfano ambao unatumika sana kwenye ushairi wa kulinganisha kitu kimoja na kitu kingine. Katika lugha ya kawaida mtu anaweza akasema alikuwa kama simba, lakini mwingine anasema alikuwa simba. Ndio hii hapa anaposema ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Lakini tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi aliye tayari. Kwa hiyo ulimi wako ni kalamu, ni mfano wa kalamu. Kalamu kazi yake kuandika. Unaandika historia ya maisha yako kupitia maneno unayoyatamka. Kalamu nayo wewe mwenyewe unaandika. Kwa hiyo uwe mwangalifu unaandika nini. Kuna vitu vingine sio swala la maombi. Mwingine unahitaji upenye kiuchumi, unahitaji Mungu akuvushe. Sio swala tu la kumwomba Mungu akuvushe kiuchumi. Unahitaji kubadilisha maneno yako na ukiri wako unaotamka, kwa sababu yatakuwa yako yale unayoyasema, yale unayoyatamka yatakuwa yako. Kuna nguvu katika ulimi wako unaotamka. Kwenye Mithali 18:21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo kwenye kinywa chako kuna uwezo wa mauti na uzima. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo anasema hapa ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Tafsiri zingine za Kiingereza, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi aliye tayari. Kwa hiyo uwe mwangalifu na maneno nayo yatamka, kwa sababu yana nguvu. Kwenye matamshi yetu kuna nguvu chanya ya kuleta mambo chanya, na kwenye matamshi yetu na ulimi wako kuna nguvu hasi ya kuleta mambo hasi. Ile lugha ya kukiri kwamba ulimi vyuma vimekaza sio lugha yetu sisi tuliookoka. Sisi kwetu vyuma vimefunguka.
Uchumi umekuwa mgumu, pesa imekuwa ngumu. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tuwe waangalifu na yale tunayo yatamka. Warumi 10 na Marko 11, samahani sio Warumi. Hebu tusome na Marko 11. Marko 11 mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Sa Kiingereza inamalizia inasema he shall have whatsoever he says. Yatakuwa yake yale ayasemayo. Sema yatakuwa yangu yale niyasemayo. Rudia tena, yatakuwa yangu yale niyasemayo. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia hapo. Twende kwa Waebrania 3. Waebrania 3, natoa utangulizi alafu tuangalie baadhi ya vitu vinavyoonyesha nguvu ya uokili. Waebrania 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Kuhani mkuu wa maungamo yetu. Lile neno maungamo kwa Kiingereza confession, tafsiri zile za Kiingereza cha kizamani profession. Kuhani mkuu wa ukiri wetu, maungamo yetu. Hii neno maungamo sio maungamo ya dhambi, ni maungamo ya neno la Mungu. Kwenye Waebrania 4:14, Waebrania 4:14 inaongezea inasema, basi wapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Tuyashike sana maungamo yetu. Salia neno maungamo au confession kwa Kiingereza, kwa lugha ya asili ya Kiyunani ni neno homolojia. Homo manake the same, kitu kile kile. Lojia maneno au kusema. Kwa hiyo hiyo homolojia inamaanisha saying the same thing, kusema yale yale. Sisi tunatakiwa tuseme yale yale ambayo Mungu anasema katika maisha yetu. Tusiseme yale ambayo duniani wengine wanayasema. Sema yale yale ambayo Mungu anasema kuhusu wewe. Mungu anasema kuhusu mafanikio yako. Mungu anasema kuhusu uponyaji wako. Sema yale yale. Rudia kile Mungu ambacho anasema kuhusu wewe. Hizo amen ni nyonge, ni za watu wasioamini. Hebu nipate amen za watu wanaoamini. Kwa hiyo tuyashike sana maungamo yetu, manake unashikilia lile neno la Mungu linavyosema kuhusu wewe kupata watoto, kuhusu wewe kutoboa kiuchumi, kuhusu wewe kupona magonjwa. Tuyashike sana maungamo yetu. Shika sana lile neno ambalo Mungu anasema kuhusu wewe. Na ndio maana kulijua neno la Mungu ni faida, sababu utakuwa tuna sehemu fulani imejitokeza, unakumbuka hii ni Kutoka 23:22. Hapa ni Isaya 59:19. Unatamka yale yale. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu tuseme yale yale kuhusu ukombozi wetu, afya yako, kuhusu ushindi wako, kuhusu yale